Na habari za mchana. Na ndugu wadau wa sanaa na Watanzania wote, nipende kuwataarifu kwamba leo tumekuwa na kikao na watoa huduma wetu wa mawasiliano, simu za mkononi, pamoja na wasanii wa aina mbalimbali hapa nchini, lakini pamoja pia na aggregators wanaowatumia au mawakala wanaowatumia kwa ajili ya kutengeneza miito ya simu kupitia kazi za sanaa zao. Kwa kuzingatia kwamba kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wasanii mbalimbali kuhusu malipo ambayo wamekuwa wakipewa ama na watoa huduma za simu za mawasiliano za mkononi au mawakala wao, TCRA iliamua kufuatilia juu ya ukweli wa jambo hili. Na mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa na kikao na makampuni ya simu ili kupata wao wanafanya nini, na tulikutana na Vodacom, Tigo, TTCL, Airtel, Halotel, Smile na Zantel, wote katika lengo lile la kujadili na kuona nini kinaendelea katika kazi za wasanii wanazozitumia kama miito ya simu. Lakini pia tarehe 6 Disemba mwaka jana tulikutana na wale mawakala ambao wanatumia kazi hizi, wakiwepo pia kwenye mkutano huo wa baadhi ya watoa huduma kwa lengo lile lile la kujielimisha nini kinachoendelea. Sasa kwa kuzingatia kwamba kampuni za simu zina miundombinu inayotumika kumfikishia mteja miito ile, na kwa upande mwingine wasanii pia ndio wenye kazi zile. Kikao cha leo tumekubaliana kama hatua za mpito kama ifuatavyo, kwamba wasanii wote lazima wawe na utambuzi, kwa maana wawe wanatambulika COSOTA na wawe wanatambulika BASATA. La pili, mikataba yote ambayo wameingia kuanzia kwa uchache 2016 mpaka mwaka jana 2018 ambayo haijapata malipo stahiki ambayo walipashwa wapate, basi wailete Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikiwa na vielelezo vya kubainisha kwamba hawajapokea malipo yaliyowekwa kwenye mikataba hiyo. Lakini pia tumekubaliana kwa leo kama hatua za mpito kwamba mpaka mwezi wa 6 mwaka huu, yani Juni mwaka huu, malipo kwa msanii au mgawanyo wa malipo kwa kati ya msanii na wakala au msanii na mtoa huduma basi iwe ni asilimia 50 kwa 50. Lakini pia mikataba yote sasa, kwa maana ya kuzingatia mgawanyo huu wa asilimia 50 kwa 50, ifanyiwe marejeo na makampuni ya simu, lakini pia na mawakala Wanaotumika au aggregators ili ionyeshe malipo haya na mikataba hii iliyofanyiwa marejeo ifikie Mamlaka ya Mawasiliano tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2019 kwa ajili ya marejeo. Wakati wa kipindi hicho cha mpaka mwezi wa sita, mamlaka itakuwa inaangalia uhalisia wa gharama za kulipana baadaye kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Mungu abariki na asanteni sana.
Asante sana.